Sisi tunakuchukulia wewe kati ya wale wazee 24 na wewe labda wa 21 wa 20. Mtu ya Mungu. Pastor Ndegi, you speak things and you don't look back. Ukiongea kitu kikishatoka kimetoka. Wala uhitaji kujirekebisha. Leo I thank God you are here because tumetoka kuongea na Pastor Emmanuel kutoka Marekani. Tumemuuliza vitu very sensitive. Na mimi nataka nijue ni kweli wachungaji mna unafiki moja kwa yani nyie kwa nyie. Yani mko hapa TZ mna community yenu lakini bado hamuelewani nyie kwa nyie. Is it true?
Kwa hiyo kuna mmoja amkubali mwingine, kuna mwingine amkubali mwingine.
Au kuna mmoja mkubali mwingine? Kitu yani the only time mnasimama pamoja ni kama Mama Samia ipo kati. Yani serikali ikiwaita mbe hapo mnaweza mkasalimiana, lakini off that there's nothing going on. What's happening?
Swali lako lina utata mwingi na sijui kwa nini mnanifundisha, mnaniuliza maswali yenye utata na kunichonganisha.
Hapa ndo Wasafi baba.
Anyway, the issue is kwanza kutomkubali mtu au kutokubali kitu cha mtu ni haki ya mtu.
Yeah. Okay.
It's my right.
Yes.
Naweza nikakubali kitu chako lakini au nisikikubali.
Yes. Yes, yes.
Ndio maana Biblia inatuambia tuichukie dhambi lakini tumpende mwenye dhambi.
Ah ah.
Sawa sawa, mwenye dhambi ninampenda
Ehe.
Nayo dhambi yake naichukia.
lakini dhambi ninaichukia. Kwa hiyo ninachotaka kufanya ambacho natakiwa nipambane kukifanya ni kumtenga na hiyo dhambi.
Shiki, okay. Yeah. Uh-huh.
Wana msemo mzuri wa Waingereza. Wanasema rafiki mzuri ni yule anayechukuliana pia na udhaifu wako.
Yeah. True.
That's a good friend.
Yes.
Sasa mimi kwamba nakukubali au sikukubali haimaanishi kwamba niwe mnafiki kwako, haimaanishi nikuchukie.
Allah. Allah. Okay, okay.
Sawa sawa.
Yes.
Ila unafiki kwa maana ya unafiki upo.
Okay.
Unajua ukiwa kwenye mwili huu utafanya makosa tu.
Yeah.
Yesu mwenyewe alifanya makosa.
True.
Hajawahi hakufanya dhambi, nimerudia narudia, ila aliwahi kufanya kosa.
Yeah. Leaping.
Watu wengi ukisema hivyo hata wanakuwa hawapendi, watu wana Yesu akosee, Yesu akosee.
Yeah. Uh-huh.
Ila dhambi hajafanya.
Eh.
Nimependa hiyo.
Mwili huu alipokuwa kwenye mwili alijihurumia, ndio akasema kikombe hiki kiniepuke.
Oh.
Sasa fikiria alitoka kuja kufanya kazi gani hapa?
Hey.
Lakini mwili maumivu yalikuwa yamezidi.
Hello. Eh?
Alipoona picha ya mwili unapata nini?
Eh.
Akasema Baba, ikiwezekana kikombe.
Kama wewe utakavyotaka, lakini
Lakini akarudi kwenye akili nzuri akasema si mapenzi yangu, ya kwako.
Eh. Ati.
hapo alipoteza vizuri hapo.
Sasa swali linakuja, maombi yote Yesu alikuwa anajibiwa instantly na nini?
Eh. Eh.
Hilo lilijibiwa?
Hapana.
Kwa nini alikujibiwa? Kwa sababu ni kosa amefanya.